SEMA MTANZANIA.
Narudia tena kusisitiza kabla sijazungumza chochote. Ujumbe huu mfupi huwa tunapenda kuwatumia watu ambao namba zao ziko kwenye simu yangu. Inawezekana akawa rafiki yangu, inawezekana akawa mgonjwa ambaye mimi naye tunafanya kazi pamoja, au inawezekana nilichukua katika mazingira tofauti nikaisevu na ikawa WhatsApp. Kwa ikiwa WhatsApp, ule ujumbe huwa napenda kuwatumia. Ukiona unakukera sana, unaweza ukablock ujumbe huo usikufikie. Lakini dhamira yetu sisi si kumlenga mtu. Dhamira yetu sisi kuhakikisha kile tunachokisema kinawafikia Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania wanaofuatilia mazungumzo yangu kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine. Utangulizi huu mfupi ni tofauti na utangulizi mwingine ambao umezoeleka katika vipindi vyetu vya SEMA MTANZANIA. Vipindi vya SEMA MTANZANIA vinatoa nafasi pekee kwa Watanzania waliofikiwa na kamera yetu kuwauliza maoni yao kuhusu maradhi mbalimbali ikiwemo VVU. Wanasema wanayoyasema, nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Insta tunarusha live, na wakati mwingine tunarusha sio live, lakini dhamira yetu ujumbe ule ufike. Sasa siku mbili hizi nimekuwa nikiongea maneno fulani inaonekana kama namlenga mtu, na jana nikajibiwa na profesa fulani hivi ambao singependa kutaja jina lake. Nikaona na mimi leo ni mjibu. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo natangaza kuwa namjibu profesa. Lakini siku nyingi, siku zote huwa mimi simlengi mtu au simzungumzii mtu. Mimi huwa nazungumza kile ninachokiamini, kile ninachokijua kwa faida ya Watanzania wenzangu. Na nikijua kabisa kuna makundi aidha matatu. Kundi la kwanza ni lile linalokukubali. Kundi la pili linaanza kukubali baada ya kusikia. Na kundi lingine lilikuwa linakubali sasa halikubali tena. Na kuna mtu anaweza kawa hakupendi tu. TR Msigwa kwenye kauli zake huwa hana sifa ya kubadilika badilika. Hana sifa ya kubadilika badilika. Huwa nadumu naamini katika ule msimamo wangu, ninachokiamini, huwa sipendi kutetereka. Huko nyuma nilieleza tabaka zinazosababisha maradhi. Na mimi kwa kweli hadi leo sijaona mtu alosimamisha hoja madhubuti itakayo nifanya niseme kweli hapa niliteleza, au hapa nilienda sivyo, au hapa nilikosea. Mimi nikikosea wala sina ubishi, nasema wazi nimekosea, kwa sababu naamini ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Ndio imani yangu. Sasa nilizungumza kichwa, nikazungumza kifua, nikazungumza tumbo. Nikasema tumbo na kichwa watu wenye kupata dalili hizi au mwanzo wa matatizo haya, aidha pneumonia, fungus wa tumboni, akagundulika ni positive. Ni watu wachache mno wanaoweza wakawa katika hali hiyo wakamwambukiza mtu. Sasa bwana mkubwa huyu profesa amekuja juu sana juu ya jambo hili. Haina haja ya kuhamaki bwana profesa. Shuka chini tu taratibu. Hoja hujibiwa na hoja. Hoja haijibiwi na vitisho na mamlaka, haijibiwi na vitu vingine. Hoja Hujibiwa na hoja. Na mtu aliyokomaa kichwa hupenda kuonesha vigezo au tengeneza hoja madhubuti kwa kile anachokiamini. Huwa kopi kopi, hachukui chukui kutoka kwa watu. Huyu anakuwa sio msomi mzuri. Msomi mzuri ni yule anayezungumza yeye kama yeye. Lakini ukiona msomi anahangaika, sifu watu fulani wasema hivi, watu fulani wasema hivi. Mimi niulize swali dogo tu profesa, swali dogo sana. Naamini ni la darasa la pili au la kwanza, lakini litaanza na mfumo wa kimaelezo. Kwa mfano, ndo naanza hapa bwana profesa. Kwa mfano, mke na mume walikuwa marafiki, Mungu akawajalia wakataka kuoana na hatimaye wakaoana. Lakini kabla hawajawa marafiki, kila mmoja alipima afya yake. Wote wakawa hawajapata maambukizi ya virusi wanaoleta ukimwi kama tunavyoamini. Na hatimaye siku ya ndoa, kiongozi wa dini wa imani yao akaenda kuwapima hospitali, wakaambia bwana, watu ni wazima, akawafungia ndoa. Wakaishi safari ya ndoa, wakajaliwa kupata mtoto wa kike au wa kiume. Huu ni mfano, nakuja kuuliza swali profesa. Baada ya muda mwanaume akaugua kwenda kupima, akagundulika positive. Na mwanaume huyu katika safari ya ndoa yao hakwenda nje ya utaratibu. Swali dogo sana profesa, ugonjwa huu ukaupata wapi? Mimi sikatai tafiti za Marekani au Wamarekani wanavyosema, siwezi kupinga, ni mitazamo yao. Nilitoa mfano juzi, tunaweza tukapeleka watoto 80 shule, darasa labda la kwanza au la pili au la tatu. Watoto wakasoma vizuri, mwalimu akawafundisha vizuri kwa mapenzi makubwa, lakini alivyotoa mtihani watoto watano wakawa na nafasi nzuri, mmoja kutoka kwanza, mwingine wa pili, mwingine wa tatu mpaka watano. Hivi unataka kuniambia ni hiana ya mwalimu au ni upendeleo wa mwalimu au ni upokeaji wa wanafunzi? Kuna waliomuelewa na kuna wasiomuelewa au waliomuelewa mwalimu tofauti. Kusema virusi wanaingia kwenye damu wakakuta cells zina sealed, wakashindwa kula zile cells, wakaishi, hatimaye wakapotea. Swali la pili dogo, kwa mujibu wa kauli yenu na wanafunzi wenu, mnasema virusi hawana tiba. Unachotaka kuniambia virusi huwa wanapotea? Na kinachowapoteza ni nini? Maswali mawili madogo, nitashukuru sana kama utanijibu profesa. Swali la kwanza, huyu ambaye hakwenda nje ya ndoa yake kagundulika positive, mkewe ambaye kamzalisha mtoto mmoja negative, na mke hakwenda nje ya ndoa yake, walikuwa wakiishi pamoja kama mke na mume. Mwanaume huyu kaupata wapi? Hakupata ajali, hakupata michubuko wakati wa mahusiano yao ya tendo la ndoa, hakuchomwa na kitu cha ncha kali. Alama ya kujiuliza, kapata wapi? Maswali yangu madogo ya leo kwako profesa ni hayo. Hii nukta ya kwanza kwa mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya pili ni kwa mujibu wa mitandao ya kijamii. Maelezo yanaonesha, hata vyombo vya habari vimerekodi vingi na mimi nimechukua kama kumbukumbu. Wakubwa wenye mamlaka ya ukimwi wanasema wazi, kwa siku vijana wanaambukizwa takriban 200 kwa siku. Si maneno ya TR Msigwa, nimeyasoma kutoka kwenye chapisho kwenye vyombo vya habari. Wakati mwingine nimemsikia kabisa mkurugenzi huyo akizungumza maneno haya. Nafikiri la maana lilikuwa ni moja tu. Tokea tupate ugonjwa huu unaotafuna Watanzania na wasiokuwa Tanzania, tuna miaka mingi sana. Nilifikiri la maana, Profesa, tumefanya jitihada gani? Ni dawa ngapi tumebuni au tumezitengeneza za kuokoa vijana wetu ambao wanapoteza nguvu, tunapoteza nguvu kazi ya taifa letu. Unataka kujenga hoja au unataka kubishana na TR Msigwa wakati huna dawa uliovumbua yoyote? Dawa unaozungumzia imetengenezwa na watu wengine, tena ni miti ambayo hata hapa Tanzania ipo tu. Kama kwetu Kigoma imejaa mingi dawa inayotengeneza hizo dawa ambazo unaziona za kitaaluma. Ni dawa ipi umetengeneza kwa faida ya taifa letu au kwa faida ya Waafrika wenzako? Makidawa unaosema ni kitaalamu ambao unataka kila mtu ale, haujaitengeneza wewe, imetengenezwa na mwanaume mwenzio. Ni bora hata 4A9 ambayo imetengenezwa na Mtanzania mwenzio, kwa sababu ni dawa imepimwa ndani ya mamlaka yetu husika kuonekana haina sumu yoyote, haina sumu kuvu aina yoyote, ni dawa iliyopata usajili ndani ya Tanzania. Na mimi juzi juzi nimelithibitishia taifa langu kuonesha virus wanaondoka, na kwa watu ambao naamini wamefata taratibu zile nilizoelekeza, mistari haijafutika, wazidi wanne. Mmoja simuhesabu kwa sababu mahaba yake ni kunipinga tu, utamweleza hivi atapinga, na nashukuru sasa hivi navyodhani hatuko pamoja katika swala hilo. Binti wa kwanza ni yuko Arusha, ambapo mpaka leo ana mahusiano mema na TR Msigwa, mstari wake bado hujafutika, na nimebuni dawa mpya ambayo nimempelekea kwa gharama zangu, yamechangia kiasi kiduchu sana. Mtu wa pili ambaye hajaniletea vipimo hadi leo ni dada yangu yuko Zanzibar. Kipato chake maskini ni kidogo, lakini hata kwenye tafiti yangu ambayo nimeifunga juzi, yeye ameshiriki angalau kuchangia umeme. Dada yangu wa tatu ni kutoka Manyara, binti mdogo sana sana kabisa, mdogo mzuri, alomsababishia matatizo hayo kamkimbia, na nilikuwa namuombea ombea misaada kwa marafiki zangu, lakini nimwambia dada yangu sasa tusiombe misaada, tupambane tu kwa uwezo wa Mungu, iko siku tutafanikiwa. Kwa katika orodha yangu watu ambao mstari haujapotea hawazidi watano. Profesa, unaweza ukalithibitishia taifa lako kwa dawa yoyote ulioivumbua na uwezo wake? Hilo swali dogo, lakini mimi nafikiri watu wenye kufikiri kwa kina hutumia busara ya kutafuta njia nzuri ya kunusuru Waafrika wenzao. Na mimi sina hofu hata kidogo, hata kama sina hata shilingi 100 ndani ya mfuko wangu, sina hofu hata kidogo, sina hofu hata kidogo. Naamini ukweli hauna mwisho. Hilo jambo la kwanza naamini. Jambo la pili, anayeumwa anaweza akawa wa kwako na kesho akawa si wa kwako.
Lakini kama una hakika na kile unachokifanya, hata kama hujafanikiwa, kuna kiwango kikubwa umekifanya. Anaweza akaenda labda nchi nyingine kama Uganda, Kenya au Malawi au nchi yote ile kutafuta ufumbuzi wa tatizo lake. Akigonga ukuta atakutafuta tu. Kwa hiyo wagonjwa tuwaachie uhuru, watafakari, waone. Jana nimetumiwa message na mdogo wangu mmoja, ananiambia bwana fulani amepata tatizo la figo. Na mimi sitaki kusema ametumia dawa gani. Mtu anayekula dawa hiyo ya malaria, iwe ya sukari, iwe ya chochote kile atakavyokula, anayekula ndo anajua faida ya dawa ile na hasara ya dawa ile. Alafu mimi nimetoa milango wazi, nimetoa wito. Milango iko wazi wakati wote, saa yote, isipokuwa Ijumaa. Ukinitafuta Ijumaa huwezi kunipata, kwa sababu Ijumaa kwa kweli sipendi kufanya kazi yoyote ile. Mimi nikiamka asubuhi na kwenda zangu msikitini, nikishatoka msikitini nitakuwa nasoma soma habari au kuwatembelea marafiki zangu au vitu vingine, lakini kuanzia Jumamosi hadi Alhamisi milango iko wazi kuanzia asubuhi saa 2 hadi saa 10 na kuanzia saa 1 hadi saa 3 usiku. Kuna hofu gani Profesa? Njoo tukae meza moja, tujenge hoja kwa faida ya taifa letu. Na ukinishinda nitakwambia Profesa, hongera, umenishinda. Nikukushinda wewe usiseme, tukaa kimya, lakini watoto usikiliza si wataona. Na bahati nzuri si hatuna pesa, lakini tuna vifaa vya kwenda live. Ina maana wakati wote dunia itatutizama, wakati wote tutasikia. Lakini tuzungumze kitu kwa faida ya taifa, si kujiona mmoja mjuzi kuliko mwingine. Mimi naamini ukisoma kwa ufanisi makala anayoandika TR Msigwa, labda awe mke ambaye hajui thamani ya mume. Kuna wanawake wengi wamewatenga wanaume zao, wamewakimbia wanaume zao, wameenda kutafuta wanaume wengine, bado hajaachika, lakini hakutani na mumewe, wala hampi ushirikiano na mumewe, wala hamsaidii vyovyote, yeye ana mwanaume mwingine. Sasa swali la kujiuliza, kama huyu hakukuambukiza, huku unapokwenda una hakika hutoambukizwa na kumnyanyapaa mwenzake pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi? Jitihada zetu ni kurejesha furaha kwenye familia nyingi ambazo hazina furaha. Kuna watu wana hela nyingi sana, lakini ndani ya moyo yao hakuna furaha. Nyumba zao hazina amani, kisa yeye mgonjwa. Kwa hii jitihada ya TR Msigwa ya kufunga tafiti zake ni kufungua milango mingine. Milango tunaofungua, kipato chetu ni kidogo, uwezo wetu ni mdogo, lakini hatutetereki hata kidogo. Hatukubali kudhalilika kwa mtu hata kidogo. Kuandika barua kwenye serikali ni wajibu kwa mimi kama raia, na wajibu kwenye serikali yangu, na serikali ina wajibu kwangu. Hii ndio busara. Nimeiambia serikali yangu nimeweza kuondoa virusi na nimewapa ushahidi wa kimaabara. Lakini sio hapo, nimewapa vielelezo zaidi ya CD 28, na Mungu akituwezesha mwezi unaofuata, mwishoni wa mwezi huo unaofuata, vijana wataanza Mbingu, Chita, Mgeta. Mungu akitujalia kipato tutataka tuingie paka Mlimba. Lakini mwezi unaofuata tutaanza tena Ulanga Mahenge mpaka chini kule. Tuwaoneshe Watanzania waone tulichokifanya kama tunavyoonyesha sasa kwenye mitandao yetu ya Insta na Facebook. Facebook tunaonesha sana kuliko Insta. Na imani tutaanza tena kwa wingi Insta kama Facebook vile vile na kwenye YouTube. Kwa mimi nafikiri la maana ni kutengeneza kitu ambacho kinaweza ikasaidia taifa letu. La maana sio kujiona mimi nimesoma mwingine hajasoma. La maana ni mtu kusaidia taifa lako.
Si kulimong'onyoa taifa lako. Swali langu dogo tu la mwisho, yalikuwa maswali matatu, mawili, hili mwisho ni la nyongeza kama wanavyojisemea wakina fulani kule sehemu nyingine. Swali la nyongeza, Profesa. Tokea tupate uhuru takriban miaka 30 na kitu hivi, VVU kwa lugha unayoisema wewe ni ya kitaalamu, wana wasumbua raia wenzetu. Kama nchi, kama wewe profesa na maprofesa wengine, ni dawa ipi iliyotengenezwa Tanzania na iliyopimwa Tanzania ikasajiliwa Tanzania mkaipeleka katika Wizara ya Afya na kuambia jamani, tumepata dawa hii, lakini bado tunaendelea na tafiti zaidi? Lakini sisi tafiti yangu ya mwisho ambayo nimeifunga kwa gharama zangu na kusaidiwa na madada wawili, mmoja kutoka Morogoro na mmoja kutoka Zanzibar, Mungu akitujalia na mambo yakienda vyema, mtu anakula atakuwa anakula vidonge viwili, haambukizwi magonjwa yoyote yale takriban kwa muda wa miaka 8. Ni tofauti na tafiti zenu, na tafiti ni kutafuta. Tafiti ni kutafuta. Anavyotafuta Marekani sio atavyotafuta Mchina au Muindonesia au Mjapani. Ni tofauti. Kila taifa lina ndoto yake. Sasa ukisema tafiti za kitaalamu ni zinazotoka Marekani au vyombo vya Marekani, mimi nafikiri ni umeghafilika profesa. Kila mtu ana mawazo yake, ana njia zake za kujaribu kutafuta kile anachokiendea. Hilo ndo jambo lipo duniani. Lakini kusema tu elimu tu au kitu chochote tu kwa sababu unakisifia kitu kutoka Amerika, basi na mimi nisifie, au njia za kisayansi kwa sababu Amerika wanafanya hivi au Waingereza wanafanya hivi na mimi niende huko. Mimi nafikiri huu ni utoto wa hali ya juu sana. Siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Wajibu wangu nimetengeneza dawa yangu. Kazi yangu sasa ni moja tu, si tafiti tena. Tafiti nimeshafunga Alhamisi iliyopita. Kazi iliyobaki ni moja tu, ni kuhakikisha tunasambaza kwa wingi, tunazalisha kwa wingi kadri ya Mungu atavyotuwezesha. Na maombi yetu sisi ni kumwomba Mungu atuwezeshe tutimize ndoto yetu. Ndoto yetu ni kupanua pale Kibaha pale, tuweze kuweka dawa kwenye mashine, mashine itengeneze dawa kwa kiwango tunachotaka, ipeleke kwenye chupa, ifunge, ipeleke kwenye lebo, iingie sokoni. Hii ndio ndoto yetu. Kwa hiyo ukitupiga vita kwenye ndoto yetu, wewe tupige tu, lakini hatutorudi nyuma kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti, hatutorudi nyuma hata kidogo. Nimalize kwa kusema maneno mawili au matatu, na hizi ni changamoto. Mimi binafsi ni muumini wa Kiislamu, naamini Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo wa kumtoa mtu hatua fulani kumpeleka hatua fulani. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu nikamchekesha, alikuja mtu mmoja kutoka Canada anaitwa Kaki. Akapanda kwenye gari yangu. Kumbe jamani bilionia mkubwa sana ambaye alikuwa rais wa software. Alinifuata akaniambia, Msigwa, twende Wizara ya Afya nini NEMRI. Aliletwa na rafiki yangu mmoja Shihabu kutoka Zanzibar. Akaja Dar es Salaam akanitafuta Magomeni akanipata. Wakati tunakwenda katika taasisi hiyo ya NEMRI, tukakutana na jamaa mmoja Masaga hivi nakumbuka. Wakati tuko njiani akaniambia, TR Msigwa, hawa wanauza vitu barabarani na yule mtu anaweka ofisini, Unafikiri nani anatumia nguvu zaidi ya kutafuta? Tulikuwa tunaongea mazungumzo fulani ya kiimani, lakini alitaka kuniambia Mungu ndo anataka mtu fulani awe na mtu fulani asiwe. Aliniambia yeye ana miaka 40 hajaja Tanzania tokea atoke kwenda huko Canada, Marekani, karibia na Canada anapoishi. Mengi tuliyazungumza, lakini kubwa zaidi alichotaka kuniambia, Mungu akitaka ufanikiwe, utafanikiwa. Kwa sababu mimi watu wengi wananiletea proposal, watu wengi sijaja kuwaona, lakini nilipofika Afrika niliahidi kuja kutembelea. Nilifika Arusha, nikasema nitakuja Dar es Salaam nikutafute na nikupata, twende zetu Wizara ya Afya, katika hiyo taasisi ya Wizara ya Afya tukazungumze na mkurugenzi wa taasisi hiyo. Na kweli alifika Afrika akanitafuta na tukaenda. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, Mungu akitaka wewe uwe mtu fulani utakuwa tu. Hata watu wakupige, wakutukane, lakini Mungu akitaka wewe uwe kiongozi au mtu fulani katika jamii utakuwa tu. Kwa hiyo unaweza kuwa profesa, lakini unaoyafanya hayalingani, hayana faida yote. Na unaweza usiwe profesa ukafanya vitu vya ajabu aina yote. Mimi nimefunga tafiti yangu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Dua zetu na marafiki zetu wanaotuombea dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kusambaza, kwa sababu tumeshapata hakika kuwa tuna uwezo wa kusimamisha virus kuongezeka, tuna uwezo wa kuwapunguza na hatimaye wakawa zero. Linawezekana. Kwa hiyo hatuna haja ya kuhangaika, hatuna haja ya kujipendekeza kwa mtu, hatuna haja hiyo. Sisi tutakwenda kidogo kidogo, na imani siku pale Mungu anasema mambo yaende zaidi, yatakwenda zaidi, na kazi kubwa. Tunashukuru kila kona TR Msigwa inatafutwa. Tatizo kubwa, watu wengi kipato chao sio rafiki, wanahitaji dawa, lakini tunajifunza njia ipi nzuri ya kupita. Endelea kufuatana nami katika kipindi cha pili cha Sema Mtanzania.
Sema Mtanzania.